Sisi tena polisi tunafuata kule kule, tutaweka heshima yetu ya jiji la Kariakoo ili isitokee mtoto mdogo kutoka mkoani akasumbua, wakati Kariakoo yuko timu kubwa inaitwa Yanga.
Mechi tatu Mayele anafunga goli 7. Ina maana gani?
Ina maana kwenu nyie wachambuzi na waandishi wa habari ambao wakati Mayele hajafunga mlianza kusema ameshuka kiwango. Sasa anawajibu kwa vitendo. Mtuambie nyie mmeridhika au waendelee?
Watuambie wao, watuambie wao.
Mmeridhika au waendelee?
Watuambie wao.
Tulivyokuwa tunawaambia huyu Mayele ni Benzema wa Kongo, tulimaanisha Benzema kweli.
Naam.
Tulimaanisha mshambuliaji hatari nchi. Shida ni kwamba watu wakishaona mtu ana dread wanafikiri ni mshambuliaji kama Mayele. Hiyo ndio shida.
Naam.
Wengine ni rafiki zake kina Chege wanajitafutia maisha kwenye mpira, watu wanawasajili. Sio kila mwenye dread ana uwezo wa Mayele. Huyu Mayele yuko peke yake, mshambuliaji wa daraja la juu ambaye anacheza Afrika. Bahati mbaya tu amezaliwa pale Kongo.
Ndio.
Angetokea Senegali huyu saizi Bayern Munich yeye na Mane na lazima pale juu.
Kabisa kabisa kabisa.
Semaji, tuambie kwa nini style ile ambayo umeshangilia leo isiwe ile style ya kusema ambayo tumezoea kwa Mayele?
Tumefunga magoli mawili. La kwanza alilipa kwa heshima ya mji wa Kariakoo, la pili akatetema. Kwa hiyo tulikuwa tuna kazi mbili, kutetema na kuwalipia wenzetu. Ile style tamu tuirudie kidogo nini? Basi tuirudie. Tuirudie.
Kaeni pembeni basi tuendelee.
Style hujaenjoy?
Brother, wewe ni bosi wangu.
Style hii hujaenjoy?
Hii style ni nzuri kwa watoto wa kike. Na anazungumza Simba ni watoto wa kike. Ndio maana bosi wangu alivyoongea anazungumza tena.
Ndio.
Watu ambao wakishangilia vile ni watoto wa kike. Kwa hiyo tayari kiki ya kala style yake tumeipenda.
Basi.
Mipango yenu kufikisha unbeaten ngapi hapo?
Mipango yetu mikubwa ni kutetea ubingwa wa ligi kuu. Kocha wetu mara kwa mara amekuwa akisema mpango wetu mkubwa ni kutetea ubingwa. Unbeaten inajitengeneza yenyewe. The more tunacheza tunashinda, ndio rekodi ya unbeaten inajitengeneza yenyewe. Hatuamki sisi tukaja uwanjani kwa ajili ya kusaka rekodi ya unbeaten. Tunaamka kwa ajili ya kushinda mchezo, kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo unavyoviona vinavyoendelea sasa hivi ni focus yetu ya kutetea ubingwa mara ya pili mfululizo. Na hili inshallah kwa uwezo huu, nafikiri mmemwona Joyce Lomalisa. Yule ni Marcelo ambaye ameweka dread. Ni Marcelo mwenye bleach. Yule ni Marcelo mtupu. Joyce Lomalisa. Mmemwona Dickson Job. Mmemwona Khalid Aucho. Leo mmemwona tena Gael Bigirimana. Alikuwa anatupa zile pasi ndefu mita 25 30 nafika kwa mtu. Sasa kwa ubora huu ambao leo hii Faisal hayupo, Morrison hayupo, Juma Shabani hayupo, Faridi Musa hayupo, timu inang'ara namna hii. Wakirudi hao inakuwaje? Sisi tuna hazina ya wachezaji wenye ubora ambao wanatusaidia kushinda michezo yetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wengine waanze kujitafuta, haitokei bahati mbaya. Na kwa kuongeza, hizi jezi nyeusi ni maalum kwa watu wote wabishi. Mtu yoyote mbishi, mtu yoyote mbishi tunamwekea jezi nyeusi. Tukimalizana naye zinarudi wapi? Kabatini. Zinaanza kutulia. Kwa hiyo kama kuna mbishi mwingine mtuambie.
Watuambie wao.
Kama kuna mbishi mwingine ligi hii mtuambie. Mpango wetu ni kuzitoa kwenye michuano ya kimataifa. Ila kama kwenye ligi kuna mbishi mtuambie, tutazitumia kama tulivyozitumia leo.
Kwa hiyo semaji, kwa namna ambavyo msimamo sasa hivi ulivyo ni kwamba hakuna nyie wa kuwatisha.
Sisi tunacheza kwa ajili ya kutafuta rekodi yetu ya kutetea ubingwa mara pili mfululizo. Kama yupo akututisha, asitutishie Instagram, aje tutishie uwanjani tuone uwezo wake. Sisi hatushindi tukiwa tunashinda labda tuko bichi, tunashinda hapa kwenye pitch. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza akatutisha Yanga, aje hapa, aje aombe mechi tucheze naye.
Wanasema ni Azam FC ndio ambao wanaweza kuwatisha.
Azam sisi wanatingisha kwa sababu kubwa moja.
Naam.
Azam ndio timu pekee ambao ukiwa unaangalia mechi zao kwenye TV kama unaangalia live.
Naam.
Hazina marudio. Yaani goli likupita limepita. Unaweza ukashtuka mara penalty mara wanashangilia au unaona marejeo. Sasa timu inatutisha. Yaani sisi Azam tunawaogopea hapo tu. Mechi zao ni kama live. Leta keki kidogo.
Namlisha bosi.
Leta keki kidogo.
Sio kama mshabiki, namlisha bosi wangu.
Leta keki kidogo. Leta keki kidogo.
Eh.
Kwamba kuwa kileleni na unamfanya kazi sasa hivi semaji.
Kuwa kileleni?
Mfanya kazi
Unamfanya kazi Jessica Manje.
Washabiki wote wa Yanga ni familia moja.
Kabisa.
Wote hao unaona ni familia moja. Wote hawa ni familia moja.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, na imebaki mchezo kadhaa kuweza kumaliza mzunguko wa kwanza.
Mashabiki wa Yanga waendelee kuiombea dua timu yao. Tumefikisha michezo 49 ya ligi bila kupoteza. Haitokani na ubora tu wa wachezaji peke yake au benchi la ufundi, lakini pia ni hamasa ambayo mashabiki wanakuja nayo majukwani, wanakuja kusupport timu yao. Imebakia Yanga pekee, ukitoa wale Azam wanaoingiza watu bure. Imebakia Yanga pekee ambao mechi zake watu wanakuja wengi na wanalipa kiingilio. Na watu hawa huyu Jessa ukimpima miezi 4 iliyopita na kilo zake sasa hivi tofauti.
Imeongezeka kilo 20.
Yanga inaleta raha. Tuliwaambia sasa hivi Yanga tunataka tuigeuze iwe tiba ya matatizo yote ya Watanzania. Mtu kama una ugomvi na mkeo usibishane naye, njoo uwanjani angalie Yanga.
Umlee mtoto wako.
Kama upeleki huduma, mtu akuletee huduma ya mtoto usibishane naye, njoo uwanjani utasahau matatizo yako yote. Hiyo ndio Yanga nataka tuitengeneze ili kila Mtanzania ambaye anapata stress. Kuna watu nini stress eh? Kuna watu watu wenye stress wote waje waitumie Yanga kwa ajili ya kupona.
Stress, yeah.
Asante.
Ah, shukrani sana. Mmekula keki waandishi?
Hatujala.
Ah, tulia.
Hatujala.